Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa JUWALAZA TV. Karibu katika kipindi cha Harakati za Vijana, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 10 kamili hadi saa 11 kamili za jioni, ukiwa na mimi mtangazaji wako Hudhaima Ali, na karibu katika kipindi hichi tuangazie harakati za vijana, jinsi wanavyojitafutia riziki zao za maisha yao ya kila siku na vipi wanavyowajibika katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Leo hii tupo na mgeni ambaye ni ndugu Hemedi kutoka Jumuiya ya Wakalimani wa Lugha ya Alama. Kipindi hewani ni kuelekea katika siku ya wakalimani wa lugha ya alama. Karibu.
Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Hemedi Mwadini Mohamed, ni mkalimani wa lugha ya alama kutokea Jumuiya ya Wakalimani wa Lugha ya Alama Zanzibar, kwa ufupi tunaita JUWALAZA, na nimepata fursa hii ya kuja kutembelea katika kipindi hichi nikiwa kama mjumbe kutokea Jumuiya ya Wakalimani wa Lugha ya Alama, na lengo ni kuja kuitambulisha Jumuiya ya Wakalimani wa Lugha ya Alama na vipi inavyoendeleza na shughuli zake, hasa hasa katika siku ya wakalimani wa lugha ya alama ambayo inategemea kufanya sherehe za siku ya wakalimani wa lugha ya alama Zanzibar.
Na asante. Tukianzia hapo hapo katika kuitambulisha JUWALAZA, wapenzi watazamaji wanataka kujua JUWALAZA ni nini, yani historia yake kwa ufupi, imeanzishwa wapi, ikiwa na malengo gani na hata kauli mbiu.
JUWALAZA hii ni jumuiya ya wakalimani wa lugha ya alama Zanzibar, kifupi kama tulivyosema tunaita JUWALAZA, ambayo jumuiya hii ilianzishwa mnamo tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2009, na wazo la kuanzishwa jumuiya hii limetolewa na marehemu Mwalimu Halfan Hemed Halfan ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa taasisi za watu wenye ulemavu Zanzibar, tunaita UWZ, ambao ni umoja wa watu wenye ulemavu Zanzibar. Na JUWALAZA imeanzishwa kwa malengo tofauti tofauti ikiwa na kauli mbiu inayosema mawasiliano kwa wote, yani inamaanisha kila mmoja ana haki ya kupata mawasiliano. Na wazo la kuanzishwa jumuiya hii ya wakalimani wa lugha ya alama Zanzibar lilitolewa baada ya kuona kwamba wapo wakalimani wa lugha ya alama ila wanajifunza lugha ya alama na hakuna mwendelezo wao. Ndio likatolewa wazo la kuanzishwa jumuiya ya wakalimani wa lugha ya alama ili tuweze kuwakusanya wakalimani wote wa lugha ya alama na kuwa kitu kimoja na kuweza kufikia yale malengo ambayo tuliosema kwamba mawasiliano ni kwa wote.
Na hapo hapo tukisema mawasiliano kwa wote, ina maana ndugu zetu viziwi hawawezi kwenda sehemu yoyote ambayo wanahitaji kwenda, au hawawezi kuwepo sehemu yoyote bila mkalimani, au wana uwezo wa kwenda pahali popote na yani wakaenda wenyewe wanapotaka, si lazima kufuatana na mkalimani.
Kwa upande wa hapo naweza nikasema kwa ndugu zetu wenye ulemavu wa uziwi wana haki na wanaweza kwenda sehemu yote wanayotaka, ila vile vile wana haki vile vile kufuatana na mkalimani ili kuweza kupata mawasiliano zaidi, kwa sababu unaweza ukamkuta mtu mwenye ulemavu wa uziwi anaweza kama asipokuwa na mkalimani na mtu ambaye hawezi kujua lugha alama, basi atashindwa kupata naye mawasiliano. Hapo inabidi apatikane mtu mwenye ulemavu wa uziwi, apatikane na mkalimani.
Na tukimalizia hapo katika historia, sasa tuingie katika mada yetu ambayo inasema kuelekea siku ya wakalimani wa lugha ya alama. Je, ndugu Hemedi, hii siku ya wakalimani wa lugha ya alama kikawaida huwa ni siku ya wakalimani wa lugha ya alama kwa dunia nzima au kwa Zanzibar au kwa Tanzania?
Siku ya wakalimani wa lugha ya alama hii ni siku ambayo inaadhimishwa na Jumuiya ya Wakalimani wa Lugha ya Alama, yani JUWALAZA, na siku hii bado haijafika dunia nzima, ila tunatarajia. Kwa sasa tupo Zanzibar kwa ujumla, kwa sababu JUWALAZA kama JUWALAZA imejigawa partition, sehemu zake ni kuu mbili, Unguja pamoja na Pemba. Na katika siku hiyo ya wakalimani wa lugha ya alama, na tutalazimika katika sehemu zote mbili tuweze kusherehekea. Tunaposherehekea Unguja, basi hakika na tarehe hiyo hiyo Pemba anasherehekea.
Na kwa mwaka huu katika sherehe zetu mmetuandalia vitu gani ambavyo ni muhimu au hivi mmelenga kuwa ni muhimu kwa jamii kuweza kuvipata na kuvijua?
Mara hii sherehe Kwa sababu sherehe kama sherehe tunakuwa tuna matofautiano, hatuwezi kufanya sherehe moja moja ikawa inachosha, tunatofautiana. Ila kwa mara hii JUALAZA kama JUALAZA tumewaza na kufikiria, tukasema kwa nini mara hii tusifanye kongamano ambalo litaweza kuwakusanya wale wakalimani wa lugha ya alama na jamii ikapata uelewa nani mkalimani wa lugha ya alama, au nao wakahamasika kujifunza lugha ya alama ili kuweza kuwa wakalimani wa lugha ya alama, kuhakikisha ndugu zetu wenye ulemavu wa uziwi wanapata mawasiliano. Ina maana mtu yeyote anapofahamu lugha ya alama basi ashapata mawasiliano na mtu mwenye ulemavu wa uziwi.
Na mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Harakati za Vijana, tukiwa tunaendelea mbele na mada yetu ni kuelekea siku ya wakalimani wa lugha ya alama. Na ndugu Hemed, na umejaribu kutuambia kama mara hii mnajaribu kufanya utofauti kati ya sherehe zilizopita na sherehe ya mwaka huu. Mara hii mmetuandalia kongamano, bila shaka kutakuwa kuna mambo mazuri ambayo mmeweza kutuandalia kwa upande wa kongamano. Je, kabla ya kufikia hilo kongamano, kuna shamra shamra zozote ambazo mmeweza kuziandaa ili kuhakikisha sherehe inaweza kutambulika na kuanzia huku mwanzo mpaka kufikia kilele kikuu?
JUALAZA kama JUALAZA tunafanya shamra shamra, na hii ni kawaida. Tunapofanya sherehe za wakalimani wa lugha ya alama basi tunahakikisha shamra shamra, na shamra shamra hizo zitaendeleza mpaka inapofika siku ya kalimani. Shamra shamra hizo tunazifanya kupitia sehemu mbalimbali. Tunaweza tukashirikiana na wenzetu wa vyuo vikuu, tunaweza kufanya majadiliano, au tunaweza kufanya bonanza, au tunaweza kufanya japo kama mchezo tu ambao utaweza kusema mchezo huu tunafanya kwa ajili ya shamra shamra ya kuikaribisha siku ya kalimani wa lugha ya alama. Na vile vile tunaweza kufanya shamra shamra kutumia vipindi, redio, tunaweza tukaitangaza siku hii ili ile jamii kutambua ikifika tarehe fulani basi kuna jambo fulani na wanatakiwa kulishuhudia litavyokuwa vipi, naweza kujifunza kupitia jambo hilo.
Na mwongozo kwa upande wa mara hii upoje? Kikawaida sherehe zilizopita unakumbuka katika niliwahi kushiriki miongoni mwa sherehe, kukawa kuna nafasi za kwenda kushiriki katika hii siku ya wakalimani. Je, kwa upande wa mwaka huu mmeazimia kufanya hilo kongamano wapi na utaratibu upoje wa safari?
Labda hapo niseme kwa sababu ni jambo la baadaye. Kila tunapoendelea ndo tutazidi kufahamu zaidi, tunatafuta mazingira gani ni mazuri ambao tutapata, kwa sababu tulizoea kufanya katika maeneo ya mjini mjini. Sasa mara hii tunataka tupate maeneo mapya na tufanye jambo lilokuwa ni jipya. Tunaweza kusema tunaweza kwenda kusini, kaskazini, ila bado hatujapata sehemu ambayo ni rasmi, kwa sababu tunavyoendelea kuitangaza lugha ya alama hatuwezi kukaa sehemu moja.
Na kwa haraka haraka kabla kumalizia kipindi chetu, nini lengo hasa la hii sherehe?
Ni kuitambulisha jamii kama wapo wakalimani na wapo watoa huduma kwa watu wenye ulemavu ili kupata mawasiliano. Na vile vile lengo kubwa la sherehe hii ni lengo la taasisi kuanzishwa kwamba tuwakusanye wakalimani wa lugha ya alama ili wawe kitu kimoja na zidi kuendeleza ukalimani wa lugha ya alama uwe juu hatua baada ya hatua.
Na kwa kumalizia kipindi chetu, ndugu Hemedi, una maoni gani kwa jamii pamoja na serikali kwa ujumla kuelekea hii siku ya kalimani wa lugha alama na kuweza kuisambaza hii lugha ya alama? Maoni yako ni ipi?
Kwa upande wangu mimi napenda kuwashauri au niendeleze kutoa maoni yangu kwamba jamii kiujumla nayo ipate uelewa, kwa sababu tunaposema serikali nayo ni jamii, na serikali isishindwe kuwasupport wakalimani wa lugha ya alama, kwa sababu hii ni activity ya kujenga jamii ambayo tunaweza kujenga uchumi, kwa sababu bila mawasiliano huwezi kufanya activity yoyote. Tunapomwandaa mtu mwenye ulemavu wa uziwi, anaweza mtu mwenye ulemavu wa uziwi akagombea kampeni, atapata rais kiziwi. Tunaweza kutoa huduma mbalimbali serikali, mfano hospitali, tunatolewa huduma za afya. Mtu mwenye ulemavu wa uziwi naye binadamu anaweza kupata magonjwa. Serikali inapofahamu ikatambua wapo wakalimani wa lugha ya alama, wakaweza kuajiri wakalimani wa lugha ya alama katika sehemu zao za afya au katika sehemu mbalimbali ambazo zinatoa huduma, basi serikali ita-improve kutoa huduma bora na kiziwi ata-improve kupata mawasiliano yaliokuwa mazuri kwa kupitia mkalimani wa lugha ya alama.
Na mpenzi mtazamaji wa JUALAZA TV, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na hadi hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Harakati za Vijana, na mada ya leo ilikuwa ni kuelekea siku ya lugha ya alama au siku ya wakalimani wa lugha ya alama Zanzibar. Shukrani za pekee ziende kwa mwongozaji wetu wa kipindi ambaye ni Hassan Ali, pamoja na cameraman wetu wa kipindi hichi ilikuwa ni Juma Ramadhan.
Usichoke kuangalia JUWALAZA TV. Asante.